Nashukuru sana kuwa hapa, lakini jambo kubwa sana ambalo limetuweka hapa siku hiyo pale tunajua ni Taifa Stars ambao wanacheza siku ya Jumapili na Sudan. Jamani, mimi bado kilio changu ni kwa kina dada. Wakati Taifa Stars wanacheza na Burundi tuliona wasichana wa dada walikuwa wengi sana uwanjani. Sasa hivi sisi hatuvai vipensi. Najua hapa hatuko kwenye usoka like kuna Yanga Simba, lakini mwisho wa siku tunataka siku ile uwanja upendezi ya, like, nataka wakina dada wapendezi, yani tupie kitu chako kile fulani vi amazing, onyesha kitu ambacho Mungu amekupa. Twende uwanjani tukaangalie mpira tuweze kushangilia Taifa Stars, au sio jamani? Hilo ndo likubwa, lakini pia nawahamasisha pia waandishi wa habari, wasanii, bado tunaona watu wamekuwa wakijitoa kuja uwanjani, especially kina dada. Kuna wasanii wengi wa kike jamani ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry, ambapo watu wengi wanataka waone pia uwanjani wakija kushabikia mpira. Kuna kina Nandy, kuna kina Ruby, umeelewa, kuna kina Lulu Diva, umeelewa? Au wote tunawataka na wenyewe waje uwanjani waangalie mpira. Lakini kina dada wote mlioko nyumbani, natamani sana siku ya Jumapili tukutane uwanjani tuendelee kuishangilia Taifa Stars. Zile tochi ambazo ziliwasha siku ile uwanjani, mimi nataka nizione tena kama zote. Ile hype nataka nisikie zile jamani, usiniumizie. Hizo zote nataka nizisikie uwanjani. So mimi nawaomba tafadhali, kina dada, kina mama wote tuwepo. Hizo sauti zinawahamasisha jamani wachezaji wetu kuendelea kufanya vizuri pale. Sauti watu wanakumbuka mambo mengine huku wanafunga goli jamani. Kwa hiyo naomba tafadhali tuwepo uwanjani wengi, tujitokeze kwa wingi sana, tuweze kufanya kitu fulani vi amazing. Mimi sina mengi ya leo, ni hayo tu. Najua mnatamani mniendelee kuongea kwa sababu ya sauti na nini, lakini bye, tukutane uwanjani Jumapili.